Zile timu zina do fiti worldwide. Manchester za EPL, wakina Manchester, ukienda Spain kuna Real, alafu sasa ukienda ile timu nani anachezea saa hii, Ronaldo before aende na aende, ukiangalia social media page yao ilikuwa haikuwa vile iko. So bro, nataka tu niulize swali moja, felo nyote ni felo, swali tu moja. Hapa Kenya teams zina struggle sana. Do you think wanaweza tumia social media kama tool ya kugenerate, what do you call it, wakichukulia serious sana kwa social media wanaweza tumia tool ya kugenerate pesa ama tool ya kuleta income kwa team ama kujiadvertise?
Unajua sasa hivi sasa tuko enzi ya dijitali, Karne ya 21, lazima kuenda na wakati.
True.
Ukiangalia siku hizi mitandao, watu wanapata pesa nyingi sana kupitia kwa mitandao, na ukiangalia baadhi ya timu kule Uingereza na vile vile Europa wanatumia mitandao kama njia mojawapo ya kujiuza na kujulikana. Unapata timu kama tuseme Gor Mahia hawaji zile mechi zao hawawezi kuzitumia vizuri kuweza kujiuza kwenye mitandao. Kwa mfano mzuri ni ule Karim Mandonga alitumia sana mtandao kujiuza katika ule mchezo wa dondi ambao alicheza pale KICC na Na ikaleta pesa nyingi sana, watu wakazungumza sana.
Mandonga.
Nafikiri mechi za Kenya kwa mfano ni mechi moja tu ambayo labda huongelewa sana, Mashemeji Derby, Gor Mahia na AFC Leopards, lakini inafaa kuwa ni kitu ambacho kinasisimua kwa mitandao.
Mashemeji Derby, yeah.
Unaweka kuna vitu ambavyo unaweza ukaweka kwa mitandao kabla ya mchuano, alafu ikasisimua watu, watu wengi wakakuwa wanachangia, na hiyo ndio inaleta mvuto na vile vile kujiuza. Alafu kila mtu atauliza, mbona watu wanazungumzia Gor Mahia, mbona watu wanazungumzia Ulinzi Stars? Kwa hiyo hiyo kuongelewa ndio inafanya ule ukurasa ama ile peji ya mitandao inaweza kukua na vile vile klabu ingize pesa. Kwa hiyo nafikiri ni jambo nzuri sana iwapo timu za humu nchini wanaitumia.
Wanaitumia, wanachukulia serious.
Kuna siku hizi mpaka YouTube, ukitaka kujua kitu ambacho kinaendelea Manchester United, YouTube, Erik ten Hag amesema nini leo, unaweza ukapata.
Ukiwa unaenda YouTube.
Lakini Kenya unangoja baada ya mechi ndio coach anahojiwa.
Ndio coach,
Sasa si vizuri, inafaa tuige sasa, tuende na wakati.
nice. Haya.
Naam.
Felo, unaonaje hiyo story?
Venye tu amesema bro, unajua kwanza mi kuambia daily hapa Dantes, most of the time hata tukiwa mtaani tukiwatch ball nini, value yetu sometimes haituallow kufika mahali. Lazima tuanzie mahali, lazima tu tuanzie mahali kwanza, tufanye sports ikuwe ni kazi.
Kweli.
Naelewa the moment tutaifanya kazi, that's why vitu kazi hizo zitakam. Lakini sasa Kenya, nani atakaa chini akegemea achukue YouTube, I mean akegemea kwa download YouTube na itaingiza do, haiwezi leta pesa, eh. So kwanza tufanye boli yetu ikue kwanza, ifike mahali ikuwe job, ikuwe nini, hapo ndo utapata at the end of the day watu watafanya vitu kaa hizo. Lakini mi ukiniuliza nyewe Dantes, bado tuko nyuma sana, tuko nyuma, lazima turudi pale chini kwa basic.
Ndio nauliza saa hii vile timu vile umesema tuko nyuma in terms of ball, lakini wakichukulia serious social media, yani unapata kila team, for example tukiangalia structure ya team, team ni kama kampuni, lazima ikuwe na mwenye na head, unapata kuna CEO, kuna manager, kuna nini, alafu sasa hapa chini kuna media, alafu kuna social media, mtu na handle, na utapata kampuni mingi hawajaichukulia serious.
Mpaka iteremke hadi chini. MD, nini nini. True.
Ndo nauliza, wakichukulia serious inaweza kuwa another way of kugenerate income.
Inaweza happen Dantes, but alphabetically hatuwezi anza na letter C, lazima turudi hapa kwa A venye nakwambia, tuanzie tu pale mali kuliharibika. Kwanza tutengeneze fan base one, tumake ligi yetu kwanza ikue iko kwa ina value, umenielewa? Then hizi vitu zitakam juu. Wacha nikuulize Dantes, sahii game ya Gor inacheza against Bidco, value gani inaleta kwa, unanielewa? Lazima tume kwanza value ipande juu hizo game hata ukionyesha kwa TV watu watakaa chini waangalie ball kwa TV, then hiyo timu inapataje do? Juu gate collection inasaidia sana. Tutengeneze kwanza fan base ndo demand ikuwe juu. Hata ule msana anaona grao imejaa, wacha nionyeshe watu kwa TV wengine wenye sasa hawezi fika nini, hawezi fika stade. Lakini hata grao yenyewe unapata fan ni 40, maybe watu wako 50. Mi husema daily Dante itakuwa hard, of course inaweza happen if we start from somewhere. Juu sasa tukiangalia TZ, Azam ndio inaonyesha magame za TZ. Azam TV, si ni kweli?
Eh.
Sisi Kenya TV gani inatuonyesha nini? Hakuna.
Kweli. Felo, Ukiangalia timu mob hapa Kenya, si ati wako na structure ama wana structure. Hatuwezi jua timu gani ziko na structure, but naweza kupatia for example zile timu ziko sana sana structure yao ni poor when it comes to social media. Utapata timu kama KCB, najuanga wako Tusker, wako very vocal sana kwa mtandao, but kuna shida moja: wakishindwa, wana take time kuupdate hiyo wameshindwa Hiyo result.
Tusker. result.